Ile wakati tunataka kuondoka, akasema wenzetu hapa wametuomba na wao wanatutegemea sisi tuwasaidie. Tukiondoka tukiwaacha na shida, je, nani atakayewasaidia? Haya, kipi tena shekhe? Wanataka mvua. Tuombe wapate nini? Mvua. Sasa kwa hiyo tusubiri kwanza Mwenyezi Mungu ajalie wapate wanachokitaka, ili na sisi tukiondoka sisi tumefurahi na wao wamefurahi. Sasa shida sisi wenye vichwa ni vidogo vidogo. Mvua itoke wapi mzee? Kumeshapambazuka kweupe. Kutakucha hapa tuasubiri mvua itoke wapi? Kwa hiyo ujumbe ukaja huku nje, anaambia jamani subirini, shekhe anasema kwamba hakuna kuondoka hapa mpaka mvua inyeshe. Najua hili mvua inyeshe. Hamuondoke hapa mpaka mvua ifanyaje? Inyeshe. Kabla basi. Lakini sio kuzikiri, tumeshachoka, tumeacha bendera hapo, hakuna kung'oa ile mpaka aje shehe mwenyewe. Ndio aje aing'oe ile bendera. Ina maana aje hapo apige madadi alafu kushetani ndio inatolewa. Tukaiacha hapo, kila mtu anasambaa. Bwana, hatukuchukua muda, taarifa hizo zilivyokuja. Tayari kunaanza kuonyesha kiwingu. Kile pale bwana, jamani kuna weusi weusi pale. Weusi weusi, weusi weusi unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka mpaka wingu kubwa kweli kweli. Haya ndio, haya wingu limeshakuwa wingu, haya tuasubiri nini kinachotokea sasa? Mvua ilinyesha, mvua si ya kawaida.
Allahu Akbar.
Nikishuhudia kwa macho yangu bwana, sio hadithi hiyo. Kama imeandikwa kwenye kitabu basi katika hao walioshuhudia kwa macho ni mimi.
Rawahu.
Suleiman Othman Wenge rawahu. Kwa hiyo nimeshuhudia kwa mvua ikanyesha, ikanyesha, ikanyesha kupita kiwango. Mpaka ikaja kakata. Akamwambia sasa muahini shekhe, mwambie tuwahi meli itakuja kutuacha, tuondokeni haraka haraka. Wakaenda kumwambia shekhe, shekhe mvua tayari imeshakatika, alhamdulillah kile tulichokuwa tunakitaka na wao walichokuwa wanakitaka kimeshapatikana. Sasa tuondokeni twende zetu. Shekhe anambia bado hawajatosheka hawa. Utasema kaiweka mfukoni. Radhiyallahu anhu.
Radhiyallahu anhu.
Anasema bado hawajatosheka hawa. Akatoka mjumbe akamwambia jamani shekhe anasema hawajatosheka, tusubiri ingine ije. Bwana ikaja tena. Ikapiga cha kutosha. Kidogo sasa tunamuona shekhe anatoka, ya Rabbi
salli ala nabii Muhammad, ya Rabbi salli ala nabii Muhammad.
Anakuja kwenye hilka, kwenye bendera ile, tunatia Fatiha, bendera inang'olewa. Nasema alhamdulillah, sasa wenzetu wamefurahi na sisi tumefurahi. Si mnaona wenzetu wamefurahi, wenyeji wetu wamefurahi kweli kweli, watu mvua imenyesha kweli kweli. Kila mtu anapanga mipango sasa ya kwenda kuitumia vizuri mvua hiyo.
Sheikh Muhammad Nasir
radhiyallahu anhu. Huyo Ibn Nasir radhiyallahu anhu. Tukangoa bendera pale, tunatoka. Kutoka tunaenda pwani. Kufika pwani tutakuja kuambia bwana leo safari hakuna safari. Sababu gani? Ananiambia hawa waendesha nini boti wamegoma, wanasema hatuwezi tukaenda kufia pale kwenye rasi pale. Pale bwana hakuna boti inayopita kwa mawimbi haya isipokuwa inazama pale. Sisi bwana hatuendi hapa, ina maana tukae tusubiri hata jioni ikipungua wimbi ndo tuanze safari, lakini kwa wimbi hili hatuwezi tukaondoka. Anaambiwa Sheikh radhiallahu anhu, sasa na sisi uone kwamba tutaachwa na meli. Nini sasa cha kufanya? Je, tuachwe na meli au tuondoke? Sheikh bwana, kwa vile wenyeji wamesema bwana tusubiri, maana katika watu kila mtu kishakuwa na oga. Mwenyeji mwenyewe ndio anakuambia tusinini. Sheikh bwana, kwa vile wenyeji wameshasema apotelea mbali tutakata wiki bwana, iache ondoke. Akamwambia tunaondoka. Mwenye boti yule akamwambia jamani twende, pigieni boti moto. Akamwambia sisi tumetoa hivi kwa vile mna safari na boti hii mmeikodi kwa ajili ya safari yenu, tumewaruhusu kama kuna dereva aendeshe, unaona bwana, lakini sisi hatuendi, wamegoma. Hatuwezi tukaenda kufa sisi. Sheikh anauliza, je, nyinyi watu wa pwani wote huko hakuna anayeweza kuwasha boti akaendesha? Akatokea kijana mmoja simkumbuki. Mimi Sheikh anaweza, akamwambia washa. Tukaanza kuingia bwana, nikamwambia tunaenda kufa mzee. Katika watu walikuwa na imani kwamba wanaenda kufa, mimi ndiye nilikuwemo mimi.
Maana si, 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 yani nisikatae hapo, nisijifanye na tasawuf. Mimi nilikuwa nasema kwamba leo leo tunakufa na tunakufa na shehe, kwa sababu kwanza sina uhakika kwamba shehe anajua kuogelea. Mimi kidogo alhamdulillah, kwa sababu
Sallu ala Rasulillah.
Kwa sababu mimi nilikuwa mtundu mtundu pale Dar es Salaam, nilikuwa nikienda kuogelea pale Kigamboni, navuka ng'ambo pale narudi, navuka na uzoefu, ina maana naweza nikakaa hata masaa 2 kwenye maji nisife. Nikamwambia sasa huyu mzee anaweza huyu kukaa kwenye maji. Tunaenda kufia pale mzee, utakufa, tutatutia aibu wengine tutakaopona, tutashinda kueleza habari zako kwamba shekhe wao kafia baharini. Mzee kang'ang'ana, tunaondoka, washa. Tukaingia bwana. Sasa utafanyaje? Shekhe mwenyewe ndio kishaingia. Kaingia bwana, mnashikilia vile viboti, kiboti kile. Watu wamekaa huko, kutoka naambia wimbi inapigwa hadi pale inarudishwa. Anzisha. Inapigwa mpaka pale inarudishwa, ikalazimishwa mpaka ikaingia kwenye maji marefu. Tukaanza safari. Allahu Akbar. Subhanakallahumma. Yaani mnaona kifo kile pale. Wimbi lilikuwa kali kupita kiwango. Lakini Sheikh radhiallahu anhu, sisi wote tulikuwa tumekaa chini, Sheikh amesimama wima. Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, athithna ya ghauthu, madadi ya Jailani,
Jailani, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya ghauthu, madadi ya Jailani.
Jailani, Sisi tulikuwa tukiendeleza beti, yeye anaitikia, tunaendeleza beti, yeye anaitikia. Beti zenyewe mpaka tukawa tunazisahau. Kifo, wewe usisikie bwana, kifo sio mchezo. Pigwa kule na yani unaona kabisa ikipigwa hivi, ikirudi hivi tutakuja kuzama. Ikirudi imesimama, inaondoka. Ikipigwa huku ikirudi na bei tunaondoka nayo. Ikirudi imesimama. Shekhe alikuwa amesimama. Pamoja kwa unajua wimbi ile jinsi ilivyo na boti na hakuwahi kuyumba shekhe akasema kwamba aanguke eti kwa sababu tu boti ile inapigwa. Wengine wote tumekaa chini. Mpaka tukafika kwenye ile kitu kinachoitwa rasi. Sasa wale wanaojua mambo ya pwani kuna rasi. Sasa pale kulikuwa hakuna wimbi lenye nini, lenye mwelekeo, ni mvurugano, yani inavurugika tu. Kutoka hapo mzee kuna kazi. Ndipo alipokuwa anahofia zaidi pale, wale mabwana walikuwa na boti yao tuliwakodisha. Sasa wale wanaenda kuishia pale. Basi mvurugano pale, mvurugano, mvurugano, mvurugano mpaka tukaja tukapita, kuja kupita hata kufika upande wa pili. Bahari shwari. Tukaenda zetu mpaka tukafika Kalia. Ile tukafika Kalia tu meli hiyo hapo, naambia jamani, tushuke tunaingia kwenye meli. Kama vile labda kuna ahadi fulani walioahidiana kwamba muda fulani sisi tutafika na meli ifike. Tunatoka pale tunaingia kwenye meli. Tulipoingia kwenye meli, Sheikh anauliza, "Je, mnajua zile ghasia za mawimbi zile? Sababu gani?" Akamwambia, "Hatujui Sheikh." Anambia, wenzenu wanakuja kunisalimia.
Allahumma salli
Wanakuja kutabaruku na wao na shekhe wao. Majini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kina nani? Majini. Wamepangana safu, kumbe huku kulia kuna safu na huku kushoto kuna safu, kila mmoja. Sasa zile vurugu vurugu zile, unaona bwana, ndio hiyo kwa inasababisha yale mawimbi.
Sayyid Mtume Muhammad.
Sasa sisi hatuoni, tunaona wimbi la mvua. Kumbe viumbe vinafanya kazi ya kutaka baraka za Shekhe radhiyallahu anhu. Tukaja tukaingia kwenye meli, safari inaanza, burudani burudani. Tangu siku hiyo kidogo ile imani yangu imeongezeka kwa shekhe kwamba basi ukiwa na shekhe huwezi ukafa. Ukiwa na shekhe, na ndiyo kweli. Ndiyo kweli. Mimi mwenyewe mabwana hayo nimeyaona, sio vya kuhadithia. Nimefanyaje?
Umeyaona.
Nimeona mwenyewe. Hizo ni karama za Sheikh Muhammad Nasir Kidogo katika hizo kidogo.
radhiyallahu.
Labda niongeze ya mwisho.
Sawa.
Kwa sababu muda wenyewe wa kuswali umeshafika. Mimi niliwahi kusafiri, nilienda Mtwara. Tuna mazawia mengi hapa Tanzania unajua. Nikaenda kutembea Mtwara kwa kuyatembelea mazawia. Nikakutana na bwana mmoja anaitwa Lichika. Atakayekuwa amepata bahati ya kuwasiliana naye basi anaweza kumuuliza hii karama, kaniambia yeye mpaka sasa hivi yuko hai yule bwana. Ukitaka uthibitisho wahi, nikupe namba zake umuulize, bwana, kuna mtu katuongopea huku, ni kweli? Lichika, mzee Lichika ndio mwenyekiti kule. Basi yule bwana anaambia, bwana, kuna kipindi nilienda kumchukua Sheikh Muhammad radhiallahu anhu nije naye Mtwara.
Wakati huo mzee Lichika alikuwa na fedha ya kutosha, kwa hiyo ina maana usafiri alikuwa akiutumia nini? Ni ndege. Kwa hiyo akaenda Dar es Salaam kwenda kumchukua Sheikh Muhammad radhiallahu anhu aje Mtwara. Sheikh Muhammad amekubali safari ile. Kwa hiyo wakaenda airport, wakaingia kwenye ndege, wanaelekea Mtwara. Ananihadithia kwa masikio haya bwana, sio labda ndoto ndoto. Asa tukaingia kwenye ndege tuondoka kwenda Mtwara. Tukaruka na ndege, safari ikaendelea. Mwisho wake ilipofikia mahala ndege ilipokaa sawa, akaambia sasa hivi ndege naona mishakaa sawa sasa. Maana ndege inaenda inapanda, unakaa kama umelala hivi. Ikishakuwa imekaa sawa, wote mmekaa sawa. Akaambia nitolee handbag yangu hapo, nataka kuandika. Muda huu utanitosha mimi kuandika andika huko kwenye ndege. Basi akatoa briefcase yake ile, akaanza kutoa makaratasi, anataka aanze kuandika. Kabla hajaanza kuandika, ghafla akarudisha yale makaratasi, akamwambia hebu rudishe briefcase hapo hapo. Muda wa kuandika tena haupo. Muda wa kuandika ufanye haupo. Kwa sababu ile safari tulikuwa tukitaraji tufike kule tulikofika, hatufiki kule tena. Na hii ndege sasa hivi ndio bwana Lichika, hii inaenda kwa amri yetu.
Allahu Akbar.
Inaenda kwa amri yetu. Mzee Lichika haelewi lakini anachoambiwa. Inaenda kwa nini? Kwa amri yetu. Kaacha sasa kuandika kwa sababu ndege wakati wote itatua. Lakini masafa ya Mtwara bado hayajafika. Itatua wapi na taarifa? Na sababu gani? Ndege ikitoka moja kwa moja mpaka Mtwara. Wapi itue? Haijapita dakika ngapi, rubani anatangaza kwamba bwana, jiandaeni sasa hivi kufunga mikanda kwa dharura iliyokuwepo katika ndege yetu. Kwa hiyo itabidi tutue wapi? Tunatua Lindi. Tunatua wapi?
Lindi.
Imeonekana ndege ina ikhtilafu. Rubani anatoa taarifa, lakini taarifa hizo tayari Sheikh Muhammad anazo, kishaona kule kwamba ndege haifiki. Sasa hivi tutashuka hapa. Ina maana itatua ndege.
Kabonyeza tena.
Kule kaona ndege ina ikhtilafu kweli. Alafu akamwambiaje mzee Lichika? Akamwambia hii na hii ndege ikitua basi hairuki tena.
Allah.
Ikitua chini hairuki tena. Hivi ikitembea hapa inatembea kwa amri yetu.
Allahumma salli.
Na ikitua hairuki tena. Kwa sababu ina maana sisi tutakuwa tumeshapata usalama tena. Sasa ikiendelea huko shauri lake tena, ina maana haifanyi kazi tena. Kweli bwana. Wakafunga mikanda, dakika ngapi ngapi wanashuka kwenye uwanja wa Lindi. Ni dharura hiyo. Lakini wanashuka wakakuta fire imekaa tayari tayari na mabomba ya zima moto, kwa sababu ndege inashuka katika hali isiyotarajiwa. Sijui mmenielewa vyema?
Naam.
Kwamba inaweza ikashuka katika mtindo wa aina yoyote afu ikalipuka. Kwa hiyo ina maana lazima iwepo fire kwa ajili ya kuzima moto kama itatokezea hiyo hali. Kwa sababu rubani kisha toa taarifa kwamba jamani, ndege imeshakuwa na ikhtilafu hapa ilipo, sina namna yoyote, ina maana sijui inaendaendaje. Rubani anawaambia wale watu wa chini. Kwa hiyo uwanjani pale akaandaa fire, inaendelea ndege ikashuka, wala haikufanya running, kwa sababu ndege ikishuka namna pale inaenda huko alafu kisha inarudi. Basi iliposhuka pale ilipokuwa imeweka tairi kama gari chashi, ndio hapo hapo haikupiga hata hatua kwenda pale. Alhamdulillah, watu wanaambia jamani, shukeni. Wanashuka wakuta sehemu ya kushulia kutulia ndege huko nini kwenye jumba la nini ile la mapokezi ni kule. Wanaambia sasa jamani, shukeni mtembee mwende kwenye jumba la mapokezi, ndege hapa ilipo ina maana haitaendelea tena kwenda kule, haiwezi kwenda. Sheikh ni mzee Lichika ana noti. Basi sasa mzee Lichika anasema nimeifuatilia ndege ile nilipoambiwa kwamba haiwezi kuruka tena. Sasa ikawa inachukuliwa nusu nusu, kama vile unavyoona watu wanakata magari siku hizi, unajua mtu kachukua mlango kachukua, basi ndege ile ikawa inakatwa nusu, inakatwa katwa nusu nusu tu, hata kusogezwa haikusogezwa.
Allahumma salli wa sallim.
Huyo Ibn Nasr radhiyallahu anhu anasema nimeifuatilia ile ndege inakatwa nusu nusu mpaka imeishia pale, lakini haikuwezwa hata kusogezwa, ilikuwa haiwezi kusogea.
Radhiyallahu anhu.
Hizo karama za Sheikh Muhammad radhiyallahu anhu.
Radhiyallahu anhu.
Karamatu sheikhina fil kauni turra kasubuhi jaa bin nuril wisali
Allah kasubuhi jaa bi nuril wisali tahiyatul muhaimin dhul jalali ala shaykh sharif hawal mali.
ala Na bwana, sisi tuna baba, lakini sasa shida yenyewe hatujiamini kwamba baba yetu ana kiwango fulani cha kuweza kututunza sisi tukaleleka hapa duniani na tukaenda kupata manufaa kesho akhera. Ndio shida tuliokuwa nayo, kwa sababu baba yetu alikuwa hana ile mafahari fahari. Unajua kuna watu wanazo hela alafu kisha hawana mafahari.
Naam.
Unajua hiyo? Sheikh Muhammad radhiallahu anhu alikuwa tajiri. Yaani nikisema alikuwa tajiri ina maana alikuwa mcha Mungu, na ule ucha Mungu wake umempa uwezo wa kufanya lolote hapa duniani analolitaka. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na milima kwamba bwana wewe tuamrishe sisi ili tuwe dhahabu na fedha ututumie, unaishi maisha magumu sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, mimi sikuja kwa madhahabu na nini, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuongoza watu bwana, maisha mazuri mimi nitaenda kukutana naye huko. Kakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam mijabali kuwa nini? Kwa dhahabu. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini alikuwa sio mtu wa fahari. Sasa kule kukosa kwake ufahari ndio tulikuwa tunamuona kwamba tunakaa na baba maskini. Baba wana hali yake ngumu kwa kweli. Hakuwa na hali ngumu, alikuwa hataki fahari.
Naam.
Alikuwa hataki nini? Fahari. Lakini alikuwa na uwezo wa kukiamrisha kitu chochote hapa duniani kiwe basi kinakuwa kama vile anavyotaka. Inna Allaha ibadun idha sha'u shaa.
Shaa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu hapa duniani wakitaka tu hilo jambo basi Mungu hana hiari, naye anasema na mimi nimetaka, kwa mapenzi na ukaribu waliokuwa nao. Fakana qaba qausaini au adna, ule ukaribu aliokuwa nao Sheikh Muhammad radhiallahu anhu alikuwa akitaka jambo lolote hapa linakuwa, na ndicho alichoweza kutufanya sisi kina Suleiman Wenge tukadhibitika. Mimi bwana, kusema kweli ilikuwa sio mipango yangu hii kupita pita na mitasbihi huku sijui tuadhikiri dhikiri, si kwa mpango wangu. Sikuwa na mpango huo kusema kweli. Kweli si ndio niseme. Lakini kudu tu ndio kesha ni kusanya kusanya na yeye Mungu kampa kwamba mwe mkusanye mtu yoyote mtie kudu unayemtaka na mimi nimeridhia hivyo. Haukuwa mpango wangu mimi kupita huku na dhikiri dhikiri. Nilikuwa na mipango mingi kwa kweli ya kutafuta hela. Lakini Sheikh Muhammad kanipenda, akasema huyu mimi namtaka nimtumie huyu. Mungu akaambia mtumie. Basi kila kitu nilichokuwa nikitaka kukifanya ambacho kinyume na yeye hataki, hakiwi. Kila anachotaka kukifanya nini? Hakiwi, kinakataa. Mipango yote inafeli. Kila ukifanya hivi inafeli. Mwisho wake anaambia hapana, ngoja tuishie kwenye kudhikiri tu. Lakini alhamdulillah jamani, mafanikio yapo. Huku kwenye tarika pia dunia ipo. Maisha tunaoishi sisi ni maisha ya kitajiri, yasikuogope mtu. Mimi mali ninazomiliki sasa hivi za mamilioni. Japo na mimi sitaki mafahari, nimevaa kanzu kidogo imetoboka toboka. Lakini mimi nikitaka kutembelea gari, sawa? Basi ningekuwa natembelea gari kwenye hadhara zote hizi. Nina uwezo wa kununua gari.
Swalia Mtume Muhammad.
Huyo Ibn Nasr radhiyallahu anhu. Nina uwezo kufanyaje? Wa kununua gari hapo nikatembea nayo kwenye hadhara. Lakini tumeamua kuishi yale maisha aliyokuwa akiishi nayo baba yetu.
Sheikh
Tumeamua kuishi hivyo. Kwa hiyo huku huku dunia inapatikana na akhera inafanyaje? Inapatikana. Yaani nilikuwa nikiyatamani yote niyapate kupitia huko mkono wa kushoto. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu akaambia utakuja kuyapata huku huku. Lakini baada ya kusota sana, Nikasota, nikasota, nikasota. Mwisho wake sasa akaambia, haya mwanangu, sasa tumia nawe. Haya. Unaanza kuona ala, kumbe na huku yale yapo. Na ndio kanuni, ukishakuwa umeipata akhera dunia unafanyaje? Ndio umeshaipata hapo hapo. Lakini unaweza ukaipata dunia akhera usifanyaje? Usiipate. Kwa hiyo msikate tamaa vijana. Msikate nini? Maisha yapo. Na Sheikh Muhammad radhiallahu anhu alikuwa anaona kabisa haya ni mambo ya dunia, lakini sasa sisi utambuzi wetu mdogo. Mnapopatikia mambo ambayo kesho kesho kutwa mtakuja kuyaacha, hayana faida na nyinyi.
Naam.
Mimi nawatafutia akhera yenu. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu akasema, mimi nina nafasi kubwa kwenu nyinyi kuliko baba zenu na mama zenu. Nilimshangaa Sheikh Muhammad radhiallahu anhu aliposema maneno kama hayo. Kila siku alikuwa anatusisitiza umuhimu wa baba na mama na heshima zao walizokuwa nazo kwetu. Baba zenu na mama zenu ndio pepo yenu. Ukifanya mchezo tu mara moja umeenda motoni. Leo unakuja kutuambia kwamba wewe una nafasi zaidi kuliko baba. Tunashindwa kuelewa mzee. Tena kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam unatusisitiza na kutuhimiza kuwatii na kuwaheshimu wazazi kuliko mtu yeyote kwa hadithi za Mtume. Leo unasema una nafasi kubwa zaidi kuliko wazazi. Kwa lipi? Nikawa namuuliza mimi, lakini sikumuuliza moja kwa moja, kiroho roho. Nikasema mzee, hiyo itabidi ufafanue hapo. Akafafanua kweli. Akasema mnajua umuhimu wake nini? Nyinyi mama zenu na baba zenu wameotoa migongoni kuja hapa duniani, na usuhuba wa mwanadamu unakuja kuisha baada ya kufa. Kwa hiyo umesuhubiana na mama yako, umesuhubiana na baba yako, mkishakufa tu basi usuhuba haupo. Usuhuba unaobaki ni kati ya wewe na kiongozi wako wa kiroho, kwa sababu roho haifi.
Naam. Swali ya Mtume Muhammad.
Kwa hiyo usuhuba wangu na nyinyi ni mpaka akhera, nasuhubiana na nyinyi kimwili na nasuhubiana na nyinyi kinini? Kiroho. Kwa hiyo mimi nina jitihada ya kutengeza miili yenu na kulisheni ugali na kuvisheni, alafu kisha nakupatieni mahala pa kulala, lakini bado pia mimi natengeza nyoyo zenu mwende mkakae peponi. Je, niambieni mimi na baba zenu kina nani wale kwa zaidi? Mimi mwenyewe kiroho nikajibu, wewe ni umeshika nafasi, nimekuelewa. Na ndivyo shekhe ana nafasi kubwa kuliko. Unaitwa na baba yako pale na hapa unaitwa na shekhe, kimbilia kwa shekhe kwanza. Lakini sio Suleiman Wenge. Sheikh nani? Sheikh Muhammad Nasr. Sasa hivi tuna Saidi nani? Said Uthmani.
Sayyid Uthman.
Said Uthmani anakuita, kuna wito wa Said Uthmani, alafu kuna wito wa baba yako. Kimbilia wito wa Said Uthmani. Na hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imekuja kufikia mahala vile tulivyokuwa tukitamani tukiwa wadogo vimekuja, alafu kisha tayari unakuja kukuta na wewe kama vile havina maana vile.
Havina maana.
Unakuta kama havina maana. Kwa sababu gani? Ile zuhudi kidogo imeshaanza kuingia, ile hofu ya Mungu imeshaanza kuingia ingia, na zile tamaa zimeshaanza kuondoka. Na ndivyo ilivyo dunia, kanuni yake ukiikimbiza yenyewe ina spidi yake mara mbili kuliko wewe. Kimbia 200, yenyewe inakimbia 400. Ukikimbia 200 yenyewe inakimbia 400. Ukipoza basi yenyewe inapoa. Na hasa ukipoza kwa ajili ya Mungu, basi inapoa ile inapoa, mwisho wake inakuja kukumbatia, bwana, nimekuja sasa nitumie. Wakati unakuja nikutumie, nafsi huko inakwambia, bwana, huo muda kuitumia dunia upo, achana nayo hiyo. Yenyewe sasa ndio inakung'ang'ania. Nitumie bwana, nitumie. Si ndio ulikuwa unanifukuza? Naambia wewe mpumbavu wewe, unikimbia miaka mingapi? Toka zako hapo. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa hiyo nanyi itakuja dunia mtaikimbia. Itakuja dunia mtaiacha. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu aliipiga teke dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laiti Mungu subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, laiti kama ingelikuwa dunia ina thamani ya ubawa wa mbu, anasema nisingeruhusu mtu ananiasi kupata hata tone moja la maji, lakini kwa vile haina thamani kaiacha.
Sasa
Sasa sisi tunapatikana nayo. Unajua sisi tunafanana na nani?
nzi.
Nzi. Bwana hapo hapo sisi tunafanana nani? Na nzi.
Umeona kinyesi kile basi, yani nyewe mnaona ndio penyewe kabisa, lakini aliyokunyamavi mwenyewe anaondoka kafunga nini, kafunga, haina thamani, lakini nyewe ndio nzi walivyo. Sasa sisi hatuna tofauti na nzi. Mwenyezi Mungu inshallah atutoe huko.
Amin.
Atutoe huko, tuwe watu wazuri. Unaona bwana, ambao watu wanaitambua dunia kwamba si thamani, dunia ni duni. Atuingize miongoni mwa hao. Sheikh Muhammad radhiallahu anhu aliitambua dunia kwamba hiki ni kinyesi tu, ni miongoni mwa sababu inayotufanya sisi tuweze kuishi ili tuipate akhera, lakini si chochote si lolote, kwa sababu Mungu anataka uishi kwenye dunia, lakini anataka uishi nayo vipi? Na ndio kakuumbia hiyo. Kwa mfano huo huo ambao kidogo unaleta shida, ndio umeshakula umeshiba, haya vitu vinafurukuta huko, utasema mimi siendi tumboni, utaenda tu. Lakini sasa ukienda kule dharura, sio tena unaenda sasa, kimetoka umumu hiki bwana, alafu unachukua unapaka, we mjinga. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.